Tuko katika kuizungumzia swala na umuhimu wake. Swala tulisema wanavyuoni wa fikihi waiarifisha kuwa as-salatu ad-du'a, swala ni maombi. Maombi yakiwa ni ya kheri ndo huitwa swala, na wengine wakwambia as-sala hiya sila baina al-abdi wa rabbi, swala ndiyo fungamano lenye kumfungamanisha mja na Mola wake. Ina maana mja akiwa na mazuri yote, lakini ikiwa haswali hana fungamano na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na swala ndiyo kitu cha kwanza mwanadamu atakachokuulizwa wakati akiwa amewekwa kaburini. Na swala ndiyo kitu cha kwanza mtu atakachokujibu ikiwa ataingia motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Wale watu watakaokutiwa motoni wataulizwa, ma salakakum fi saqar, ni kipi kimewafanya nyinyi muingie motoni? Watajibu qalu lam naku minal musallin. Kitu cha kwanza alikuwa hatuswali, na inamaanisha ukikosa swala yabaki yao kwako hayana maana. Haimaanishi mtu hawezi kulisha maskini. Walam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Sababu kwa kuwa walikuwa hawaswali, haiwezekani kumshufaia aswaswali, kwa sababu ilikuwa hajakubali fungamano lake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo natija ya haya mengine hupatikana ikiwa wewe ni mwenye kuswali, sababu waweza wewe kulisha, waweza kuvisha, waweza kutibu, waweza kujenga, waweza kusaidia, lakini je, yatakuwa ni lillahi ikiwa wewe huna fungamano na lillah? Si kila anayefanya afanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila yule ambaye kwamba yeye ana fungamano kubwa na Mwenyezi Mungu, na fungamano kubwa ni swala. Na ndio ukaona hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja mama akamshtakia mwanawe kuwa ni mwivi, mwizi mkubwa, waiba hakuna kama yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza swala moja tu, yuwaswali? Akamwambia naam, yuwaswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa yuwaswali tanhahu salatu, swala itamkataza. Na ndio alama wanavyuoni wametuambia kwamba wakati ikiwa wewe waswali na una tabia chafu huwezi kuiacha, jituhumu, jidhanie mabaya, kwa kuwa ile swala yako bado haijawa, kwa sababu hakuna kinachokataza mabaya kwa kuathiri kama swala. Kwa nasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani, aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Basi wewe amrisha, wewe simamisha swala hii, swala yenyewe itakukataza kila fuhsh, kila machafu, kila mabaya, kila maovu. Kwa sababu gani? Mungu ameweka taathiri swala katika mabaya. Sasa wakati wewe unaswali na mabaya huwezi kuyawacha, yatakiwa ujituhumu, haitakiwi umuhukumu mtu. Lao tukamwona mtu yuaja msikitini baadaye afanya muamala mbaya, sisi hatufai kumhukumu yeye, Lakini yeye afaa kujituhumu yeye mwenyewe. Kila mmoja ajituhumu mwenyewe, kwa nini mimi naswali kisha nafanya mabaya? Na tumeambiwa swala yakataza mabaya, mbona hii swala yangu haikatazi? Ni mfano mtu amekuwa advertisement akakwambia, umeona hii screen protector ya protect screen yako ya simu, hata ikianguka haivunjiki. Kamwambia niekea. Hapo hapo simu ikaanguka, ina protector ikavunjika screen. Ni alama kwa ile screen protector ni nini? Muko haisaidii kitu, ni urongo, ni feki. Lakini ile screen protector imewekwa, ile simu ikianguka bwe, mzima. Oh, kweli. Oh. Utaisifu. Sasa kwa nini mimi ni swali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema swala yakataza mabaya, machafu na kila madhambi na kila munkar, na bado nafanya munkar? Tatizo liko wapi? Swala yako haijawa, swala yangu haijakuwa ile itakiwayo. Ikiwa itakiwavo, ni lazima itakuprotect, itakuhifadhi, itakukinga, itakuepusha, itakuweka kando na kila mabaya. Kadhalika swala yatakiwa kwa wale wasioswali tujaribu kuwashika mikono, ndio dawa yake. Tuje nao misikitini, twende nao sehemu za swala, au tuwapendekeze kwa njia ambayo kwamba angalau mwanzo wa swali, basi swali hapa hapa. Kama wewe hutaki kwenda msikitini, basi swali hapa nyumbani kidogo kidogo, mpaka aizoee, mpaka aipende. Na wanaoswali yatakiwa wasiswali kuwa mazoea, waswali kuwa ni nafasi ya wewe kuzungumza na Mola wako. Tuswali kwa kutafuta ladha iliyoko na tamu iliyoko na raha iliyoko ndani ya swala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema mambo anayoyapenda duniani akasema, wajuilat qurratu aini fi swala, na hakuna kitu kinachonipumbaza mato yangu, kinanifurahisha mato yangu kama nikiwa ndani ya swala. Kila mmoja ana kitu akifurahia, kila mmoja ana kitu akipenda, lakini ni kujiuliza sisi, je, twaipenda swala? Je, twafurahi tukiwa twaswali? Je, twaona raha? Tusikia mtu zingine ameenda kwenye msikiti akitoka alalamika swala ndefu, nusu rakaa moja dakika 10. Mungu hujalia huyo alalamikia swala hawezi kulalamikia dunia. Ukilalamikia ibada, chukua kaida hii, ukilalamikia ibada hutolalamikia ada. Mungu hukujalia usilalamike ukiwa kwenye mipira, usilalamike kwenye viwanja vya siasa, usilalamike kwenye, kwa sababu wewe si, Mungu ana ghera. Ikiwa hutaki kwake hukutesa ukaenda upande mwingine, lakini ukifurahi kwake Mungu hukujalia akakukinga na kwingine. Tulitoa kisa hapa, mjukuu alimuuliza babu yake, babu, mimi nikienda benki na babangu lazima kuwe na foleni, lakini mimi nikienda benki na wewe sijawahi kuona foleni. We huwaambia wale watu wa benki wasiweke foleni? Mjukuu akaenda na babake foleni, lakini akaenda na babu yake wafu, hakuna foleni. Kila ametaamali, kila nikienda na babu hakuna foleni. Kwa nini nikienda na baba kuna foleni? Babu akamwambia, kwa sababu mimi sikatai foleni kwa ajili ya Mungu. Nikija msikitini watu utawadha foleni, si msikiti hili nalo kila ukija foleni. Naona raha kushika foleni kwa ajili ya Allah. Na cha ajabu, ukishika foleni kwa ajili ya Mungu huhesabiwa kwenye lile jambo. Ashika foleni, si wewe umeshika foleni wataka kutawadha, Kwenye ile foleni wewe upata thawabu za swala mpaka utawadhe mpaka uswali, wewe uko kwenye thawabu za swala. Hanaambia wewe ukishika foleni wataka kwenda ku withdraw. Uko kwenye thawabu za nini? Uko foleni, si foleni, uko kwenye jua wamsubiri fulani na faltani na alani na marjani, wamngojea mwa kiongozi wa siasa aje, haji tu, achelewa. Una thawabu gani wewe? Lakini shekhe achelewe tu darasani. Shekhe bwana, utuweka madarasa hawa nao bwana hawana wakati, hawana promise. Basi wewe lalamika kwa shekhe, Mungu atakujalia kule usiteseke. Ukamwona mtu futa jasho, aya ukuambiwa urongo, atakuja kuambiwa maneno yasokuwa na maana, atakuja kusikiliza matango, lakini halalamiki. Akisha kutoka da, leo kulikuwa na jua, leo kulikuwa na msongamano, alokulazimisha, alokugandisha nini, wajua ulilalamikia mambo ya Mungu, Mungu amekujalia mambo ya kidunia, usiyalalamike. Mungu ana ghera, ampendaye humwepusha dunia na asompenda humpendeza dunia. Kawa kila jambo la dunia kwake furaha na jambo la akhira kwake shida. Ila Muislamu mwenye imani, we ulalamike? Ndiyo, ni sawa imamu asirefushe swala kama imamu, lakini na wewe usiwe ni lalamiko tena. Pengine siku moja umeenda kwenye msikiti ukisha kutoka tu, msikiti huu watu sijui swali vipi, viuno wauma nene. Basi wewe umekwenda siku moja umeswali pale mahala ukaona swala ndefu, gura nenda pengine. Lakini tukua yakini, umekimbia kusimama kwenye swala, utasimamishwa mahala sipo penye swala na hutolalamika. Hili ni yakini, haina shaka ndani yake. Kuna watu wakitoka pambana na jam, kuna watu wakitoka utafikiri ni time ya jam, lakini ajabu barabara hufunguka. Nini? Kwenye mambo ya Mungu akipambana na jamu ya Mungu hayalalamiki. Alhamdulillah. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijigonga na jiwe, kidole chikatoka damu, akakiangalia kile kidole kisha akakambia, ma anti illa usbu'in damiti, wewe hukuwa wewe ila ni kidole tu umetokwa na damu. Wa fi sabilillahi ma laqiti, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu chochote kikufikacho sawa. Si mimi naenda kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu, chochote utakachokupata, jasho kwa ajili ya Mungu. Hapa leo kukizima mafeni watu wataanza, hey, msikiti huu hauna hata na generator, hey. Lakini feni lisifanye kazi tena mipira, ataangalia mpira na huku na mbu, leo kuna mbu, hasemi ati leo ndo kumekuwa na mbu, ila siku gani Mombasa hakuna mbu? Lakini hujipumbaza, hujipa hope kwenye mambo ya dunia. Sisi hujipa hope, lakini mambo ya akhira wewe bwana, mambo gani ya kukalifishana tena? Yaani dini ukalifishana, dunia hakuna aya la yukallifullahu nafsan katika dunia, lakini kwenye dini ndio iko. Lakini ujue asojikalifisha kwa akhira, Mungu humjalia akajikalifisha yeye mwenyewe kwa kupenda kwake katika dunia. Akaketi akaangalia mpira wa kwanza, mpira wa pili, mpira wa tatu, pengine akaongezea na sinema kwa juu, lakini hawezi kuketi akaleta tadhkari, hana nafasi ya tadhkari. Na akumbuka kuna aya fa idha qudiyati salatu fantashiru ya khair. Hodari wa kujua tafsiri, hebu uliza tafsiri yake, maana yake nini? Je, nimeamrishwa au ni mapendekezo au ni ruhusa? Soma tu aya ukajifasiria tu utakavyo wewe. Nini hawa imetawali. Sasa swala, kitu cha kwanza jiangalie unaposwali, wajiwa na fikra gani? Wajiwa na mawazo gani? Mmoja aliulizwa, wewe ukiswali wafikiria nini? Akasema shati aweko kuna bora lotawala fikra iso kwa yeye, memfikiria yeye tu Allah. Ndiyo ni shida swali fikra usidhani tena siku ukiswali kama hukufikiria fikiria, taka hiyo swala yako tuipime pime. Yaani shetani akuate tu yeye uswali uzungumze na Mungu kwa raha zako. Aha. Huweza ukafikia daraja hiyo, lakini si mchezo. Lakini angalau na wewe usiwe shetani akikujia basi fanya hiyo bwana na shetani ndo.
Kuwa kama ule aendesha gari, saa nyingine utakuwa waendesha gari wewe, ile gari yavuta upande mmoja. Utaiacha ile gari usema hii gari leo yavuta upande wa left. Hey baba, utatoka kwenye barabara. Kile ikikuvuta waeregesha, kile ikikuvuta waeregesha mpaka ufike. Mpaka kisha upeleke kama mahala sijui kwa nini irekebishwe iwe sawa. Na wewe kila shetani akikutoa rudi, kila akikutoa rudi. Ndio kaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuna shetani maalum. Wajua mashetani wana professional. Kuna mmoja kazi yake kwambia usiende kuswali, ukimshinda khalas ameshindwa. Kuna mwingine hukungojea, ukiswali tu akaanza, wewe bwana wakumbuka leo umeagana na fulani, basi ukenda fanya hivi na hivi, yani atakukumbusha mambo ndani ya swala. Sasa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia huyu shetani nafikiri aitwa Khanzab, mmoja wenu akihisi atufie upande wa kushoto huku aseme a'udhu billahi minash shaitani arrajim, usimpe nafasi, usimwatie kabisa. Kuna bwana mmoja alikuwa akiswali siku hiyo, imamu akimaliza akamwambia imamu, leo swali rakaa tatu. Imamu akamwambia la, mimi nimeswali rakaa ngapi? Rakaa nne. Akamwambia haikufika ya nne. Akamwambia jamani, akauliza watu, aya nena huyu ni kweli mimi nimeswali rakaa tatu? Watu akamwambia ni nne. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia una ushahidi gani? Akasema kawaida mimi nikiswali rakaa ya kwanza huwa niko hapa paka Malindi, yani yeye upanga uko safarini. Rakaa pili hutoka Malindi paka Minjila. Rakaa tatu hutoka Minjila paka Wito. Sasa mimi niko Wito, mpiga salamu, maana sijafika Lamu. Kawaida mimi nikifika Lamu ndio wewe upiga salamu, hujua ni rakaa nne. Leo mimi niko Wito. Haya, fikiria. Na kuna watu wekelea Nairobi basi, na kuna watu wekelea Dar es Salaam. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja analifikirialo. Hivi kuna mtu ataingia kwenye swala, saizi dukani huko si wateja. Shetani hatakuata, lakini wewe usikubalie wala wewe usimfurahie, sema binadamu sasa shetani tumeumbiwa sisi. Tusimpe. Waswahili kwambia usimpe mzuka kitoto. Yo kitoto. Taka uende ukatembee Lamu ukijua kitoto. Yaani usimpe nafasi ya kupita. Kitoto ni njia ndogo, maana lakini sisi huwapa highway. Wewe umeambia usimpe kitoto ile njia ndogo, sisi huwapa highway. Aswa, funga swala, Allahu Akbar, fikira zote ndio hapo. Au ule tena ja ule ja ja ule ja. Siku moja kuna bwana mmoja alikuja, nimalizie, alikuja kwa Imamu Abi Hanifa. Akamwambia, ya Imam, wallahi nina pesa zangu nyingi nimeziweka mahala sijui, nimekuisha kutafuta. Imamu Abi Hanifa akamwambia, angalia, nenda kaswali raka mbili. Jaribu swali kwa khushuyu, ukimaliza njoo, mimi kuna dua nitakupa uisome, utakumbuka umeziweka wapi. Wayua tena mtu habari ya senti uko tayari kufanya lolote, na hapa ameamrisha swala tu, akaona anko swali tu hii hakuna shirki. Akaenda ile Allahu Akbar, akakumbuka senti ameziweka wapi. Hakuendelea. Sasa mimi nilikuwa na swali kwa ajili ya kupata senti, mmeshazipata? Hapo hapo akavunja swala, akaja kwa imam akamwambia, Imam, asante, mmeshazijua ziko wapi? Akamwambia, nilijua shetani hatakuwa hata uswali tu hivi hivi tu akuate, hakuna dua, hakuna chochote, lakini nilijua ukiingia kwenye swala shetani atakukumbusha tu umeziweka mahala fulani. Naye kweli ile Allah. Tena unajua ukiswali na shida siku zote ukiswali kwa shida ni tofauti. Ile wewe umeswali, mtu akwambia bwana, ukiwa na haja fulani swali raka mbili, oh, atajibendi bendi kuliko ule aswalio basi tu swali Allahu Akbar. Lakini ule aswalio kwa shida huwa hata mikono slow motion, Allah. Ile akifunga swala zile senti zimezeka mahala fulani kwenye gari, pata. Kuna tena cha kuendelea? Hakuna hata salamu alaikum, juu kwa juu, ilijipiga yenyewe salamu. Ya imam, asante, mmeshakumbuka. Akamwambia nilijua utakumbuka. Kwa nini? Shetani hatakuata ndani ya swala. Mwenyezi Mungu atutakabalia mali zetu, atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.